Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inatoa shukrani nyingi sana na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutafuta fedha na kutoa fedha katika miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara, ikiwa ni ndoto yake kuona Tanzania inafunguka na pia inaunganishwa, lakini pia kuboresha majiji likiwepo jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ndoto yake ni kuona kwamba changamoto za usafiri zinazokabili majiji yetu inapungua, na anatambua kwamba kwa kufanya hivyo ni kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za kiuchumi na kibiashara, kupunguza muda, lakini pia kufanya watu waweze kufanya mawasiliano ya haraka na kwa bei ya chini. Na ieleweke tu kwamba miradi hii inatekelezwa pia ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka wa 2020-2025. Kwa hiyo tunaona usemi ambao Mheshimiwa Rais anasema kazi inaendelea, na tunaona kazi kweli zinaendelea, lakini pia tunaona kazi zinaanzishwa na zinaendelea kutekelezwa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kati ya mikataba ya BRT iliyosainiwa leo, mikataba mitatu inahusu mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, kutoka Maktaba mpaka Tegeta Dawasa. Vile vile mkataba mmoja unahusu uboreshaji wa miundombinu ya BRT iliyojengwa awamu ya kwanza katika barabara ya Morogoro, ambapo upanuzi utafanyika wa sehemu ya barabara kutoka Ubungo mpaka Kimara yenye urefu wa kilomita 5 kutoka njia 6 ambazo ziko sasa na kwenda njia 8. Kujenga njia za watembea kwa miguu na barabara za pembeni, yani service roads, na kuboresha makutano ya barabara kwa kuimarisha barabara za kuwezesha wanaopinda kulia na wanaozunguka kurudi walikotoka, yani loop roads. Pia inahusisha kuweka ngazi kwenye madaraja ya wapita kwa miguu eneo la Kimara na Moroko ili kuweka njia mbadala na kuvutia watumiaji wengi zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya 4, yani BRT Phase 4, ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usafiri wa haraka wa mabasi uliobuniwa na serikali mwaka 2004 chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza msongamano wa magari na kuongeza tija katika shughuli za kiuchumi kwa kupunguza muda na gharama za kusafiri. Mpango mkakati wa mradi huu umeendelea kuboreshwa na umeainisha barabara ambazo zitajengwa kwa awamu 6 kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza imekamilika na ilihusu ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 21.4 kutoka katikati ya jiji hadi Kimara, ikiwa na matawi mawili ya barabara za Magomeni hadi Moroko na Faya hadi Kariakoo. Mradi huu ulikamilika mwaka 2016 na unafanya kazi vizuri. Awamu ya pili ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 kutoka katikati ya jiji hadi Mbagala, ambayo ujenzi wake unaendelea na unatarajiwa kukamilika hivi karibuni. Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Awamu ya tatu ni ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 23 .33 kutoka katikati ya jiji hadi Gongo la Mboto. Ujenzi umeanza Agosti 2022 na unategemewa kukamilika ndani ya miezi 24. Mradi huu unagharamiwa kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUTP.
Miradi ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri haraka wa mabasi BRT Phase 4 jijini Dar es Salaam inatekelezwa kwa kugharimiwa na serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUP. Majina ya mikataba hiyo ni kama ifuatavyo. Mkataba wa kwanza ni ujenzi wa miundombinu wa barabara yenye urefu wa kilomita 13.5 kuanzia Maktaba ya Taifa mpaka Mwenge, ikijumuisha kipande cha barabara ya Sam Nujoma kutoka Mwenge mpaka Ubungo. Mkataba huo unahusisha upanuzi wa daraja la Saranda, ujenzi wa vituo viwili vya mabasi, vituo vya kawaida vya mabasi 20 na vituo mlisho yani feed stations 10. Mkandarasi aliyeshinda tuzo ni kampuni ya China Geo Engineering Corporation kutoka China kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 174 za Kitanzania, ikijumuisha kodi la ongezeko la thamani